Wapi?
Sijui kaka aliunguza nguo yetu, alichoma moto
Alichoma moto. Alichoma moto kwenye ulimwengu wa roho au wa mwili?
wa mwili.
Wa mwili. Okay, mlimpa nguo yenu. Ni nguo gani? Elezea. Hiyo nguo mliompa ilikuwa na kazi gani? Kwa nini mlimpa hiyo nguo?
Hakupewa yeye. Alimwagiza mtu akamnunulia nguo, akamnunulia, akampa ile ambayo alikuwa anaitumia kwenye kazi zao.
Hakumnunulia.
Alipoivaa
Akaja akaivaa. Kwa hiyo baada ya kuivaa mlimfanyaje kupitia hiyo nguo?
tukamchukua kupitia nguo.
Mkamchukua kupitia nguo. Kwa hiyo okay, nani alimwambia sasa hiyo nguo ni ya kwenu akaichoma moto?
Kwanza aliiona.
Aliiona. Alionaje? Alionaje? Alionaje?
Hiyo nguo imetengenezwa, ukiangalia hivi ni nguo lakini ni nyoka.
Ukiangalia ni nguo lakini ni nyoka.
Lakini alitumia sijui eti imani, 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 ndio akaona nguo akasema ataiombea, lakini sisi tulifurahi. Lakini baadaye akagairi akasema kaichoma moto.
Okay, mwanzoni aliona akajua, akaombea.
Akasema ataiombea.
Ataiombea. Aliombea?
Hapana.
Hakuiombea. Okay, ninyi namna gani mnatumia nguo, vitu vingine vya kujipamba katika kutenda kazi zenu kwa watu?
Sasa hivyo ndo muhimu.
Hivyo ndio muhimu. Okay, kwenye kanisa pia mnawapaga watu kupitia nguo na urembo. Okay, ni nguo gani na urembo wa namna gani mnaotumia kuwapaga watu?
Kama nguo, yani kwanza njano, rangi ya njano. Ya pili nyekundu.
Nyekundu.
Nyeusi hatutumii sana kama njano na nyekundu.
Kwa hiyo cha kwanza mnachotumia rangi ya nguo. Kingine?
Tunaangalia imani ya mtu ikoje. Tunaangalia imani ya mtu ikoje.
Imani ya mtu ikoje? Kwa nini mnaangalia imani kwenye nguo?
Babu, unaweza ukampa mtu mwenye imani kazi yetu sisifanyikishe. Ndio maana tunaangalia kwanza imani, tena ndo tunawapa nguo.
Mtu mwenye imani hamwezi mkafanikisha. Okay. Kwa hiyo mtu ambaye imani yake ni ndogo ndogo mnampa nguo.
Kwa sababu akivaa tuweza kukemea, sijui kukemea, sijui kufanya nini.
Hawezi kukemea.
Anavaa tu, kwa hiyo akishavaa tu kazi yetu ndio tunafanikisha kazi yetu kupitia hiyo nanili.
Mnafanikisha kazi yenu kupitia hayo. Kwa hiyo ninyi mna viwanda vya kutengeneza nguo.
Sana. We.
Okay. Hiyo idara ya kutengeneza nguo na mapambo iko wapi? Iko kwenye ufalme gani?
Mtoni au baharini.
Mtoni au baharini? Kwa hiyo ndio ufalme ulipo. Okay. Kwa hiyo kule mna store za nguo zenu na vitu vyenu vya urembo. Okay. Na hivyo vitu mnavitoa kule kuvileta huku duniani au mnavitengenezea huku duniani? Huku katika mwili.
Kote kote.
Kote kote. Okay, kuna viwanda tunavyoviona vya kutengeneza nguo na vitu huku. Namna gani vile vitu mnavifanya vinakuwa vya kwenu?
Sasa vya dhahabu.
Sasa vya dhahabu. Sasa vya dhahabu. Kwa nini mnataka kuingia kwenye hivyo vitu vya thamani?
Natumia sana vitu vya Kihindi
Vitu vya Kihindi. Kwa nini vitu vya Kihindi?
Kwa sababu wale
Kwa sababu
wanaabudu nyoka. Kwa sababu sisi nakuwa
wanaabudu nyoka. Ninyi mnakuwa
tuko kundi moja.
mko pamoja.
Tunashirikiana.
Mnashirikiana.
Okay. Kwa hiyo hivyo vitu vyenu mnavisambaza kwa watu duniani. Watu wa imani, wenye imani, wanapokutana na hivyo vitu vyenu wakivaa inakuwaje?
Oh, wakishakemea tu haifanyi kazi.
Wakishakemea tu haifanyi kazi. Okay. Na kama wakivaa kwa mivuto ya tamaa zao inafanya kazi, halafu wakikemea. Wakivaa kwa mivuto ya tamaa alafu wanavikemea, inafanya kazi.
Hao ni wa kwetu.
Huyo ni wa kwenu hata kama amevikemea.
Kwa sababu anakuwa amevaa kwa tamaa yake na sio
No. Sio kwamba alishindwa kuchagua.
si tamaa ilimfanya anunue.
Tamaa ilimfanya anunue.
Na achukue.
Na akishachukua kwa tamaa tu ni tatizo.
Tatizo.
Kwa hiyo anapaswa achukue kwa sababu anahitaji.
Na sasa watu wengi tunachukua wakiona amevaa watu wengine.
Na hiyo tamaa inakuja kwa sababu ameona watu wengine wamevaa.
Ameona mwenzake amevaa, amependeza.
Mwenzake amevaa. Kwa hiyo akiiga tu akienda na yeye amechukua kwa tamaa. Kwa hiyo hata kama ni ya kwenu, hata akivunja, akikemea, kwa sababu ni tamaa. Kwa hiyo nia ya mtu ya kufanya kitu ndio kitu cha muhimu.
Na haifanyi kazi.
Okay, namna gani mnatumia tamaa kuharibu vijana au watu wa rika zote?
Tamaa inatendea kazi sana kuliko kitu chochote.
Tamaa inawatendea kazi sana. Inawasaidia sana.
Sana.
Kwa hiyo tamaa ya mwili au za macho au tamaa gani?
Zote.
Zozote.
Kwa sababu mtu anaona Mungu ameivaa nzuri. Kisha ipenda tu anaenda kuinunua na kwa kwetu huyo, kama nguo ni ya kwetu aliyoiona.
Kama nguo ni ya kwenu hiyo aliyoiona tamaa inakuwa ya kwenu. Okay, sawa. Sasa ninyi mmesema mnataka kumuua kwa sababu alichoma ile nguo yenu. Kwa hiyo mnataka kumlipizia kisasi mumuue. Okay, ni kitu gani cha kwenu, ni namna gani ambavyo mmekuwa mkimfuatilia na kumharibia huyu?
Kwa tunatumia hiyo nguo.
Mlikuwa mnatumia hiyo nguo.
Na kivaa tu. Akishaivaa tu
Akishaivaa tu ninyi mnaweza kuingia.
tunatumia, akishavaa nguo anatuletea watu wengi sana.
Anawaletea watu. Kwa hiyo watu wakimtazama akiwa amevaa ile nguo wanakuja kwenu. Kwa namna gani? Wanavutwa. Wanavutwa na ile nguo aliyovaa. Wakishavutwa basi wanakuwa wa kwenu. Okay. Wapi mlikoweka nguvu zenu za mivuto? Kwa mwili wake.
Nywele.
Kwenye nywele.
Nywele.
Nywele na nini tena? Wapi tena?
Mgongo.
Mgongo, na wapi tena?
Kiunoni.
Kiunoni, wapi tena?
Paja la uso.
Paji la uso, wapi tena?
Mikono, mkono wake wa kulia.
Mikononi. Mkono wa kulia. Wapi tena?
Tumbo.
Tumboni, wapi tena? Mmemaliza. Kwa hiyo wakimtazama tu katika hayo maeneo, wakivutwa, umeharibu. Umeharibu. Ni watu wangapi mmewaharibu kwa namna hiyo?
Wengi.
Wengi. Okay.
Lazima hiyo nguo ndo.
Kwa hiyo hiyo nguo ilikuwa akishaivaa zaidi ndio wanapata wengi zaidi. Okay, sawa. Namna gani mmekuwa mkitumia hiyo mivuto kumzuia asimtumikie Mungu?
Tulikuwa hatutaki. Tulikuwa hatutaki.
Mlikuwa mtaki amtumikie Mungu. Lakini sasa hivi imekuwaje?
Ndio maana nguo yetu ikachomwa. Nguo yetu ilichomwa moto.
Ndio maana nguo yenu ilichomwa kwa sababu hamwezi tena. Okay. Saa hii sehemu yenu ni kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Na nini sasa muondoke katika maisha yake kabisa kwa jina la Yesu. Fire! Go! Toeka kwa jina la Yesu. Toeka kwa jina la Yesu. Fire! Go! Na wala msionekane tena, muachilie. Na kila mahali mlikoweka huyu maisha yake, mwili wake si mahali pa kuweka nguvu zenu. Kwa jina la Yesu, mwili wake ni hekalu la Mungu.
Kwa jina la Yesu ninamtenga kabisa na njia zenu na madhabahu zenu zote. Na waharibu ninyi mapepo mahaba kila mahali mliko, kila mahali mliko weka ring kwa jina la Yesu. Zote nazingoa kwa damu ya Yesu na kuzichoma kwa moto katika jina la Yesu. Crown iliyoko katika nywele, crown iliyoko katika nywele naichoma kwa moto. Naichoma kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naichoma kwa moto, naichoma kwa moto. Naingoa na kuivua na kuichoma kwa moto. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo crown naichoma na kuiharibu kabisa kabisa, na destroy kwa jina la Kristo Yesu wa Nazareth. Kwa jina la Yesu. Hiyo mlioitumia katika kuseduce, roho za seduction. Kwa jina la Yesu na waharibu. Na waharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. I command you in the name of Jesus. Fire! Toka kwa jina la Yesu. Kila mahali mlikoshika kwenye kiuno, ng'oa hizo nguvu zenu kwenye kiuno, kwenye tumbo. Mlikoweka hizo nguvu zenu, mivuto kwenye tumbo, kwenye kiuno. Kwa jina la Yesu Kristo, fire! Kwenye mkono wa kuume, kwenye mkono wake wa kuume, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye huo mkono, hizo nguvu zenu zote ziondoke kwa jina la Kristo Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye paji la uso, kwenye paji la uso, kwa damu ya Yesu, kwenye paji lake la uso, kwenye mgongo, kwenye mgongo, kwa jina la Yesu, kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye kifua chake, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwenye miguu, kwenye miguu, kwa jina la Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Kwa nini ulichoma nguo yako moto?
Kaka ndo aliichoma moto.
Kwa nini alichoma moto?
Kaka niambia eti kuna kichwa cha nyoka katikati ya nguo.
Katikati ya nguo. Kwa hiyo alafu kaichoma.
Alininyakua akaichoma
Okay, ulikuwa unaipenda hiyo nguo?
sana.
Kwa unaipenda sana. Kwa hiyo ulisikitika sana imechomwa. Nani alikupa hiyo nguo?
Nilimwagiza mtu
Akakununulie. Ukiwa huku au ukiwa nyumbani?
Akiwa nyumbani.
Akakuletea. Sema asante Yesu.
Asante Yesu. Mimi hiyo nguo nilikuwa naona ni nzuri. Na kwa sijui ina matatizo gani au ina shida gani. Ila kipindi nakuja huku mama yangu aliniambia kwamba hii nguo iache. Mimi nikamwambia siwezi nikaacha nguo, bora niache nguo zote lakini nguo naibeba. Mama akasema hii nguo haifai. Nikasema hii kwangu inafaa. Mara nilisikiza kwamba hii nguo hawezi kuibeba, akaificha. Nikasema usiondoke, kama ukiificha nisiondoke. Baadaye ndo kunipa hiyo nguo nikaja nayo. Lakini nilikuwa sijui ina shida gani. Ndo nikaa naivaa hiyo nguo. Ninaivaa, lakini kaniki siku moja akanita akasema hiyo nguo ina shida gani? Mbona vile yani siamini ninavyoivaa. Nikasema nguo yangu bwana ni nzuri, tena ni nzuri tu. Akasema hapana, hiyo nguo usivae tena. Nikuja kuivaa kwanza niombe ndo ivae. Akasema sawa, hiyo nguo nikaiweka, lakini nikiangalia tunatamani nivae, lakini ameshaniambia usivae. Nikivaa nitakuwa nafanyaje? Yaani kama vile namkosea kwa sababu ni mkubwa wangu na ni mlezi wangu. Lakini hiyo nguo yani nikiangalia tu kabatini, hizi nguo si nivae hii tu, mbona anasema nisivae, ina shida gani? Baadaye akasemaje, naomba hiyo nguo. Akasema nataka uiombee, akasema hiyo nguo nimeshaga, nataka nichome moto. Hiyo siku hiyo nililia na mashahidi nao ndio ambao nakaa nao. Hiyo siku nililia na nikachukia. Yaani siku hiyo ndani sikuongea na mtu yoyote, nilichukia siku nzima kwa sababu amesema kuichoma moto. Akasema sawa, nitaiombea. Akaenda kazini kurudi akasema tena nimeshagali nitaichoma moto. Nikachukia tena, akasema hata ukichukia nipe hiyo nguo. Nataka kukaa na hiyo nguo, nampenda Yesu au naipenda hiyo nguo? Akasema nampenda Yesu. Akasema silete nguo, nikampa. Baada kumpa hiyo nguo ndo akaanza kusema hii nguo yani katikati ya nguo, ila sio nguo, yani ni nyoka. Katikati ya nguo kuna kichwa cha nyoka cha njano. Mimi sikuamini. Baada ya hapo hata sikujua kinachoendelea ni nini. Ndio nikajikuta nimelia, machozi yanatiririka. Na hiyo
Okay, nadhani imeelewa, imetosha, kwa sababu kulikuwa na mtu Mtumishi wa Mungu ambaye ameona na ukaona na ukaona, ona hapana. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kimefichika kinaweza kikaonekana kwenye roho. Kuna watu wengine kama anavyosema huyu binti, yule binti, kuna watu wengine wanaona vitu vingi hata kwenye vitu wanavyovaa, lakini anaacha kufuatilia. Usiache kufuatilia. Kuna kitu Mungu anaweza akawa na kuepusha kupitia hata kwenye mavazi unayovaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama moyo wako una uhusiano na Yesu Kristo binafsi, hata ukikinunua, hata kama ni bahati mbaya, hata kama umepewa, ni lazima Roho Mtakatifu atakuonyesha sign, ishara haraka sana ya kwamba hichi kitu hapana. Haleluya. Lakini kwa nini alikuwa anang'ang'ana analia nguo yake imechomwa? Kwa sababu ya kiwango chake cha kiroho, imani yake. Ndio maana shetani anasema anaangalia mtu, akijua huyu kwenye imani yake huyu hapana, wala hawatahangaika. Kwa hiyo alijua kwa imani yake huyu bado huyu hii nguo anaipenda na ataendelea kufanya kazi zao kupitia ile nguo. Kwa hiyo ulikuwa ukivaa ile nguo unafurahi sana. Ulikuwa unajua kwamba ulikuwa ukivaa nini kinatokea, au watu wanakufuata zaidi, au inakuwaje?
Hiyo nguo yani kwangu mimi wapi nilikuwa napendeza sana kuliko nguo zote nilikuwa nazivaa.
Nani alikuwa anakuambia unapendeza sana?
Mimi nilikuwa najiona kuwa napendeza kuliko nguo zote nilikuwa nazivaa.
Na watu walikuwa wanakusifia. Lazima watu walikuwa wanamsifia anapendeza. Anyway, Bwana Yesu asifiwe. Uliipataje hiyo nguo? Swali la mwisho.
Hiyo nguo nilimtuma mtu akaniletea nguo sokoni. Asa baada ya kuniletea hiyo nguo nikajua kweli ameitoa sokoni, kumbe hakuitoa sokoni, alichukua nguo yake moja alizokuwa anazitumia ndo akanipa nguo. Lakini ambayo ilikuwa ni mpya mpya, mimi sikufuatia kama ni nguo ni mpya wacha, nilifuata tu niletea nguo.
Amen. Umejifunza nini baada ya haya yote na unavyoendelea kuhusiana na Yesu Kristo?
Nilichojifunza, nitakuwa naangalia vitu nitakavyokuwa navitumia, sitokurupuka kutumia vitu na nini.
Na kila kitu kikipokea pia uombe, hata kama una uhakika.
Amen.
Amen. Mshangilie Yesu. Amen. Na pia ninatoa ushauri kwa kanisa zima. Ukitaka nguo yako nunua mwenyewe. Hata kama ni ndugu yako, usipende kuutuma ukanunuliwe nguo. Nunua mwenyewe na ufanye kitu sahihi unavonunua. Ujue wewe ni mtoto wa Mungu, ununue kitu ambacho wewe unaona unaweza ukakivaa, na nguo yoyote utakayonunua mahali popote pale. Nguo ni kiatu nini, usiweke kwenye mguu wako, kwenye mwili wako kabla hujaomba na kunena maneno ya Mungu, kutangua maneno yote ambayo yamkini yamenenewa, ambayo ni kinyume, ambayo anaweza akawa amenenewa kwa hicho kitu ambacho umenunua. Fanya hivyo kwa watoto pia, tutashinda hila nyingi sana za adui. Amen.